Kutoka Bungoma, waziri wa elimu Jacob Kaimenyi sasa amejipata katika njia panda na vyama vya walimu kutokana na kanuni mpya ambazo alizichapisha katika gazeti rasmi la serikali. Kanuni hizo zinahusu usimamizi wa shule, umri wa kwenda shule, saa za masomo katika shule za umma na hata masuala mengine muhimu. Katika sheria hiyo, yoyote aliye na umri wa zaidi ya miaka 18, mtazamaji, hatoruhusiwa kujisajili katika shule ya upili au ile ya msingi. Nicholas Wambua anaarifu zaidi.
Alipata fursa ya kubadilisha maisha yake kwa kurejea shuleni kukamilisha masomo yake ya sekondari. Ni nafasi ambayo huenda wengi hawataipata kama Bernard Sang katika umri wake wa miaka 42, iwapo kanuni mpya za waziri wa elimu zitatekelezwa zilivyo. Sheria hiyo inasema kuwa watu walio na umri zaidi ya miaka 18 watahitajika kupitia masomo mbadala ya msingi, masomo ya watu wazima almaarufu ngumbaru na hatua zingine tofauti. Aidha, hawataruhusiwa kujiunga na shule za msingi na zile za upili jinsi imekuwa ikifanyika tangu mwaka 2003 wakati mzee Kimani Maruge alikubaliwa kwenye shule ya msingi. Sheria hiyo pia inapinga hatua ya baadhi ya wasimamizi wa shule kuongeza kima cha karo. Vilevile, waziri wa elimu ndiye aliye na mamlaka ya kupitisha mfumo wa karo. Pia, iwapo kima cha karo kitaongezeka, itawalazimu walimu wakuu kupata ruhusa kupitia waraka rasmi wa waziri wa elimu. Tofauti na awali, hakuna mwanafunzi atakayeripoti katika shule kabla ya saa 1:15. Shughuli za masomo aidha zitaanza saa 2.
It's a decision by stakeholders. And if one or two stakeholders not support what the majority are saying, then the best we can say is really to plead for them to understand what the majority of Kenyans want.
Revoke all those gazette notices immediately and call us for a discussion, and we shall advise. If he does that, fine. You don't do it, you will never work with us. You do it, we will sit and discuss.
Ni sheria ambayo ilimwelekeza waziri wa elimu Jacob Kaimenyi katika njia panda na vyama vya walimu kwa madai ya kujipa mamlaka ya kuajiri na kuwafuta kazi walimu wakuu. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.